Ya kila shabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu yetu Young Africans, tumalize msimu huu wa 24-25 kwa kishindo. Na kishindo kikubwa tunachotafuta Yanga msimu huu unaokuja kuanza ni kishindo cha ubingwa wa Afrika. Ndio tunachokitafuta hicho. Turudi siku moja hapa uwanja wa ndege tupokelewe tukiwa na kombe la Afrika. Kwa hiyo kama msimu umeanza kwa heri namna hii, tumeweza hapa kurudi na kombe nyumbani, maana yake inshallah tukiweka dua tutakuwa na msimu mzuri zaidi na kufikia malengo makubwa ambayo tuko nayo.
Kuna mapokezi, lakini kuna haya mapokezi ya usiku. Wananchi wameitika kile ambacho uliwaambia waje wakifanye hapa. Kwa ile ambayo unaliona hapa, una nini cha kuambia wananchi?
Kwanza niwapongeze sana, jipigieni makofi wananchi. Sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Sasa hivi ni saa 9 kama na nusu hivi usiku. Muda huu makolo wote wanaota ndoto mbaya huko, wanakoroma huko, lakini wananchi wamefurika hapa uwanja wa ndege kuja kuipokea timu yao, kuja kupokea kombe lao, na tuliwaambia leo hakuna kulala, tunaondoka hapa mdogo mdogo. Hebu niguse kidogo.
Na mimi
Basi
sema na mimi bana kidogo.
tunaondoka hapa tunaelekea makao makuu, kesho inafanyika pale.
Zina uzito kama kilo ngapi hivi?
Ili kombe uzito wake hizi kama zile rasta za yule jamaa ukizinyoa zote.
Kilo 500. Rasta tena.
Ukimnyoa rasta yule akibaki na nywele kama zangu na uzito wa ile kombe.
Kwani bado mna mpango na Rasta?
Rasta tulishawaambia shekhe, tarehe 4 tunakwenda kumtambulisha Rasta kutoka Ulaya,
Yule wa Ulaya?
Lazima
Benjamin Mkapa. Hamuamini eh? Hawaamini ujue hao.
Hawaamini. Ile
Kwa hiyo wananchi wameweza kujiandaa na Rasta.
Unaona Rasta?
Tunajiandaa na Rasta. Rasta. Toyota kamefika, tunaanza msafara sasa kuelekea makao makuu kulipeleka kombe hili nyumbani likaungane na makombe wenzake pale.
Kulikuwa kuna maneno mengi Ally Kamwe mara baada ya kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube, na wengi wakisema kwamba si mtu ambaye ana uhakika wa kuwa mkamilifu kwa msimu mzima.
Ni pesa
Ameingia tu kwenye mechi ambazo wamecheza South Africa mabao mawili.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Prince Dube Mpumelelo?
Hakuna mtu mwenye shaka na uwezo wa Prince Dube. Hakujawahi kutokea Mtanzania anayejua mpira akawa na shaka na uwezo wa Prince Dube. Shaka pekee ambayo watu walikuwa wanaizungumza ni majeruhi. Sasa majeruhi inakusanya fakta nyingi. Unakula nini? Unalala saa ngapi? Unalala kitanda gani? Vyote vinasababishia majeruhi hivyo. Kwa hiyo Prince Dube alipokuja huku anakula kwa wakati, anakula chakula kizuri, analala pazuri, ana marafiki wazuri, hata akiwa anakwenda kuota anaota makombe tu. Unapata wapi majeruhi? Wewe ungeumia kwa mfano. Ungekuwa Dube unacheza Yanga, ungeumia.
Wewe uogopi? Kule alikuwa hali vizuri.
Nisemaje? Dube alipokuja shehe, ujue majeraha na vyakula vyake. Kuna chakula ukila unaweza kaumia tu mwenyewe bila kuelewa. Sasa huku Dube anakula, nisiwaambie.
Usiwatonye. Usiwape siri.
Basi kodi za ndani hizo.
Hiyo si za ndani.
Lete swali lingine kaka. Kama swali imeisha, tuondoke sisi makao makuu sisi. Tupeleke mwali wetu.
Baada ya hapa mnaondokaje kwenda makao makuu?
Magari yetu yote yako hapa, tunakwenda kwenye magari yetu. Gari hilo hapo lipo nasubiri mashabiki, hilo gari la wachezaji tudumbukia mule. Tunakwenda makao makuu, mwenyekiti tuna gari yangu hapo. Tunafika mpaka makao makuu, msondo unaamshwa pale.
Haina kupoa hiyo.
Tunakesha pale. Sisi tunakesha shehe, tunakulala saa hizi.
Hatulali wala tuamki kesho.
Kwa rahisi usingizi unakuja.
Tunakuja Ali, na siku nyingine tushamaliza.
Tunapiga goli nne.
Na siku tushamaliza saa 10 kasoro hii.
Saa 10 hapo.
Saa 10 au unalala saa ngapi? Unalala saa ngapi?
Hebu lichumo kidogo.
Mbona na mimi kidogo.
Hebu liguse.
Mwa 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 mwa.
Basi.